Kikao cha kamati maalumu, kikao maalumu kilichoketi kwa kazi maalumu ya kuchakata majina 31 ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliotia nia ya kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar kimekamilika hapa afisi kuu za CCM Zanzibar. Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Abdullah Juma Sadala Mabodi anajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kueleza dhima ya kikao hicho.
Wale wale ambao wamekuja kuomba ridhaa na tukawapa fomu, watano miongoni mwao ndio tuliowatoa kuwapeleka kwenye kamati kuu na watatu watakwenda kwenye kamati maalum. Lakini hakuna hata mwana CCM mmoja atakayekuuliza hizo, kwa sababu mwana CCM halisa amepita katika darasa la itikadi na anajua kanuni zetu zinasema nini. Kanuni zetu zinakataa kabisa, kwa sababu huu ni mchakato wa ndani. Kama mtapeleleza vizuri, tangu wachukue fomu mpaka leo tunakwenda kwenye mchakato, na mpaka sasa hivi tutakwenda mpaka Dodoma kwenye kamati kuu na halmashauri kuu. Hamna kipeperushi mlichokiona, hamna mtu aliyokuwa na fulana fulani kakaa na wala kuwasikia wao wanajinadi au kujilabu. Sasa hii ndio sifa ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nikwambie tu, katika watano hawa lazima mmoja atakuwa rais, lakini husikii popote wao kujizungumza wala kujisema. Ni nidhamu ya juu, hali ya juu ya Chama cha Mapinduzi. Mimi na mimi nawapongeza sana. Sisi tuna majina matano na nimeshamaliza, na majina matano yenyewe yanakwenda zake katika kamati kuu, yanakwenda katika halmashauri kuu, litatoka jina moja, hilo jina moja ndio litakalotangazwa.
Mchakato wa kumpata mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi utaendelea Julai 9 mwaka huu, ambapo kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itaketi kwa ajili ya kupendekeza majina matatu kuendelea na mchakato huo. Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.